E bwana, matokeo ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na baba yake mpaka sasa bado hayajafahamika, lakini tukaona sio vibaya kuweza kufuatilia na kujua sababu ambayo imemfanya mpaka Bi Sandra kuweza kuachia bomu hili. Lakini pia swala hili bwana limezidi kushika headline na kumfikia mtu mzima Harmonize Konde Boy katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumza ya kwake pia hapo. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe loko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu na video zetu mbalimbali. Bwana, leo tumeona sio mbaya kuweza kufuatilia habari hii kiundani zaidi, tukajua sababu kubwa na lengo lake kubwa Bi Sandra kuweza kuachia bomu hili na sababu hiyo ni ipi. Bwana, MZEE ABDULI amezungumzia kuhusiana na ile picha ambayo Bi Sandra ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye ameweza kutufahamisha kwamba anaifahamu vipi picha ile, lakini pia ameweza kutufahamisha kitu ambacho tulikuwa hatukifahamu na tulikuwa hatujui sababu kubwa ya hili kuweza kuachia. Bwana, wengi tunafahamu kwamba Bi Sandra na mtu mzima Uncle Shamte ni mtu ambaye wako katika mahusiano, pengine huenda ikawa ni mtu na mume wake, maana ndo habari ambazo zinaenea kwa sasa katika mtandao huu wa kijamii. Bwana, ikumbukwe kwamba mtu mzima Diamond Platnumz na baba yake walishawahi kukutanishwa katika kituo cha Wasafi FM ambako waliweza kuyamaliza mambo yao, na kisha pale tulimuona mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na baba yake katika show mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Lakini MZEE ABDULI alikuwa na maradhi kadha wa kadha, na mtu mzima Diamond Platnumz aliahidi kuweza kumtibia mzee huyo na kuweza kurecover na hali yake ikawa kama kawaida. Lakini pia aliweza kuzungumza kwa kusema kwamba anataka kuweza kumweka mzee katika hali yake ya usawa kama alivyo zamani. Inavyofahamika kwamba mtu mzima MZEE ABDULI zamani alikuwa ni doni na ni mtu ambaye ana uwezo wake, alikuwa na nyumba yake, pesa zake pamoja na magari yake na miradi yake ya kufanyia biashara kadha wa kadha. Na hivyo mtu mzima Diamond Platnumz ndivyo ambavyo ameahidi kwamba kuweza kumtengenezea mzee mazingira kama yale ambayo yalikuwa awali, na hatimaye tukaona ukaribu na mtu mzima Diamond Platnumz ulikuwa ni wa kawaida sana kama vile ambavyo alikuwa na mamake, mpaka tukaona time nyingi sana anachukua akiwa na babake kuliko na mamake, kwa kipindi ambacho tukikistasnia kinaweza kikawa kama kipindi cha wiki moja ama wiki mbili kuweza kuwa karibu na baba yake, ambako ilimpelekea mpaka MZEE ABDULI kuweza kupata faraja kubwa na kukataa kuzungumza katika media yoyote ili kuhusiana na swala hili la ukaribu wake yeye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, swala lile bwana Uncle Shamte akalichukua la tofauti kidogo, kwa chini chini inavyosemekana kwamba Uncle Shamte akahisi kwamba huenda ikawa MZEE ABDULI pamoja na Bi Sandra wamerudisha mahusiano yale yao yale ya zamani ambayo walikuwa nayo mwanzo, kupelekea mpaka nyumba kuweza kuwa na vurugu, kutokea kwamba maneno ambayo yasintofahamu ya hapa na pale, mpaka kufikia wakati Bi Sandra akaona issue nzima kuweza kufanya ni kuweza kutafuta figisu kuweza kumharibia MZEE ABDULI katika uongozi wa Diamond Platnumz, na hatimaye kwa 70% alifanikiwa kuweza kuliachia hilo na akaachia bomu ambalo mpaka sasa hivi ndo tunahangaika nalo. Na bomu hilo bwana, aliposti picha ile akasema kwamba yule ndio mzazi halisi wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini sasa kuna kile ambacho amekizungumza MZEE ABDULI kuhusiana na picha ile, na akaahidi kwamba MZEE ABDULI kwamba hii ndo itakuwa interview yake ya mwanzo na ya mwisho, hatokapiga tena interview isipokuwa anaangalia atafocus katika maisha yake mwenyewe binafsi, kwa sababu tokea ameanza na mpaka sasa hivi, tokea amemfahamu Diamond Platnumz kwa na pesa zake mpaka sasa hivi hakuna kile ambacho ameweza kumsaidia. Na hivyo ndivyo ambavyo MZEE ABDULI ameongea katika media mbalimbali ambazo tumeweza kufuatilia na kuweza kumuoji kuhusiana na swala hili, na ameweza kuongea kuhusiana na swala hicho kwamba Diamond Platnumz hampi msaada wowote mpaka sasa, anapambana yeye mwenyewe. Bwana, picha ile ambayo imepostiwa MZEE ABDULI ameinukuu kwa kusema kwamba picha ile bwana, yule mtu anamfahamu kama best friend wa karibu sana na yeye, na inavyosemekana kwamba ni watu ambao walikuwa mabesti sana hapo awali, hapo zamani, na walikuwa na ukaribu sana na walipotezana baada ya yule mtu kufariki na vitu kama hivyo. Hatimaye MZEE ABDULI akafuata mambo yake na Bi Sandra na yule mtu walikuwa na ukaribu kutokana na MZEE ABDULI kuwa nayo na ukaribu huo, lakini kuna picha walipiga kumbe na ikapostiwa katika mitandao ya kijamii zamani sana. Hatimaye sasa hivi ikaweza kuchukuliwa na kuwekwa katika mtandao na Bi Sandra akaweza kuibua bomu hilo. Sasa Abduli anasema kwamba ameshangazwa sana kuiona picha ile kwa sababu yule ni mtu wake wa karibu sana na ni best friend wake wa kipindi hicho, na walikuwa wakifanya shughuli mbalimbali wote kwa upamoja na waliweza kufanya mambo mengi sana, na Bi Sandra alimchukulia yule kama shemeji yake hapo.
Awali, lakini kinachostaajabisha sasa hivi kuona picha ile imeenea katika mtandao wa kijamii na kuweza kusema kwamba huenda ikawa yule ni ndugu yake, huenda ikawa yule ni babake na Diamond Platnumz. Lakini tumeweza kufuatilia katika familia ambazo inasemekana kwamba yule ndipo ambako ametoka, na katika familia hiyo bwana, kuweza kufuatilia kuna masuala kadha wa kadha yameweza kuzungumzwa kuhusiana na swala lile, na wengine wakasema kwamba yule anatoka katika familia ya Nyange mpaka kuhusishwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Dayna Nyange na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku bwana, majibu hatukuweza kuyapata, majibu ambayo yameweza kusimama. Lakini mzee Abduli ameweza kuzungumza hili la kwake kwa kusema kwamba yule sio mzazi halisi wa Diamond Platnumz, isipokuwa alikuwa ni best friend wake tu wa karibu. Na sababu kubwa hatukuweza kuijua kubwa zaidi iliyoweza kutrending hapo baadaye ni nini ambacho kiliweza kutokea. Lakini kikubwa zaidi ni jana mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kufanya mkutano na waandishi wa habari, ambao mkutano huo ulilenga swala zima la kuweza kutengeneza muunganiko mzuri wa kuweza kufanya Wasafi Tumewasha hapo mjini Dar es Salaam. Na swala kubwa, mtu mzima mzee Abduli aliweza kufika pale ili mradi kuweza kuongea na mwanaye, lakini Diamond Platnumz alikataa na kuweza kuzuia mabodyguard. Lakini kisha alihojiwa mawili matatu kuhusiana na baba yake, akasema kwamba tukisema tuzungumzie mambo haya ni mambo ya chumbani, mambo ya chumbani hatuwezi kuyaweka hapa hadharani. Na ndivyo ambavyo Diamond Platnumz alikimbia kuweza kujibu masuala hayo. Lakini ametuahidi waandishi wa habari, amewaahidi waandishi wa habari kwamba ana uwezo baada ya Wasafi Tumewasha kishaisha, ataitisha tena mkutano na masuala kama hayo ataweza kuzungumzwa na mambo mengine kama hayo. Lakini swala hili bwana, baada ya kuzidi kuwa kubwa lilimfikia Harmonize Konde Boy. Na Konde Boy bwana, ikumbukwe kwamba Harmonize alikuwa Zanzibar katika show yake akifanya show huko, na lengo lake kubwa ni kuweza kuweka mambo yake sawa na kuonana na mashabiki wake wa Zanzibar. Baada ya kutoka kufanya show kuna swala ambalo alilikuta kuhusiana na familia hizi kuweza kuleta migongano, lakini naye pia aliweza kuzungumza kwa sababu anamfahamu mzee Abduli, lakini pia ameishi Wasafi pale na mambo mengine kama hayo. Akaamua kuingia mjini Instagram na kuandika posti ambayo inasema kwamba unapomsaidia mtu kwa jambo lolote, hata kama sio mzazi wako, kwa Mwenyezi Mungu huwa ni jambo la heri na ni baraka pia. Na ni baraka pia maishani. Mzazi ni mzazi, hata kama akose vipi atabaki kuwa ni mzazi wako, maana wazazi wetu wamepambana sana kwa shida na raha kuhakikisha sisi tunapata mahitaji yote. Mama na baba huwa wanafanya juu chini kuhakikisha mtoto wao anapata elimu, anavaa vizuri, wako razi wao wasile, ila watoto wao wapate chakula, na ni vyema kuwajali wazazi wetu hata kama zamani walitutelekeza. Hivyo ndivyo ambavyo mtu mzima Harmonize ama Harmonenga ameweza kuongea katika ukurasa wake wa Instagram. Swala hili linavyoonekana bwana, mtu mzima Harmonize naye pia limemlenga kutokana na posti hii ambayo mtu mzima Harmonize ameiposti. Huenda ikawa baadaye tukaona kwamba mtu mzima Harmonize anatoa msaada kuhusiana na swala hili, maana amesema kwamba unapotoa msaada hata kama mtu sio mzazi wako, kwa Mwenyezi Mungu ni kheri na ni baraka. Na tunafahamu kwamba kwa Mwenyezi Mungu ni kheri na ni baraka kumsaidia mtu ambaye tumemuona kwamba anapitia katika changamoto kama hizi, na huenda ikawa Harmonize akampa msaada mzee huyu, pengine akaamua kuishi naye kabisa kuweza kutengeneza mazingira kwamba mzee akapata kile ambacho anachokihitaji. Na habari hizi bwana zimeweza kushika headline kubwa sana katika mtandao wa kijamii, na watu wengi wakizungumzia habari hizi kwa tofauti tofauti, na wacheza movie wengi sana wa Bongo Movie ambao wanao pia waliguswa na swala hili na kuweza kuzungumzia. Tukivuta background ya hapo awali, swala hili sio mara moja kuweza kumkuta mtu mzima Diamond Platnumz. Ukizungumzia baadhi ya wasanii wengine, tunamkumbuka mwana hip hop mmoja ambaye anafahamika kwa jina la AY, ambako naye pia alikutwa na swala kama hili, lakini AY ni mtu wa kujiongeza, naye alijiongeza, mwisho wa siku akaamua kuchukua time yake na kufanya mziki na mziki ukamkubali. Mwisho wa siku tunamuona AY anaishi Marekani na ameamua kuchagua maisha yake yakawe huko Marekani. Lakini pia kuna mtu mzima kama H Baba, naye swala hili lishawahi kumkuta kuweza kuweka kuwa na migongamano pamoja yeye pamoja na familia yake, lakini pia alijiongeza, mwisho wa siku akamsamehe baba yake na masuala mengine kama hayo yakaweza kuendelea. Na safari hii imemkuta mtu mzima Diamond Platnumz. Tuangalie kwamba ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz atachukua ama ni hatua gani mtu mzima Diamond Platnumz anaweza akaichukua kuweza kuweka mambo haya sawa, kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba familia zinaishi sawa na zinaweza kuishi kwa mapatano. Imagine kwamba we msikilizaji kwamba mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na baba yake na mama yake wangeweza kuelewana na maisha yakaendelea, kwamba mzee Abduli naye akaweza kupata mahitaji yake kama baba na mama naye akaweza kupata mahitaji yake kama mama. Ni kitu gani ambacho kingeendelea? Na tasnia yetu ya Bongo Flava Ingeweza kupata heshima kiasi gani? Wengine wanasema kwamba swala hili limeweza kumpa doa Diamond Platnumz katika tasnia yake hii ya Bongo Flava, lakini kwamba hatuwezi kukubaliana na swala hilo sana, kwa sababu unapozungumzia mziki ni mziki tu binafsi, lakini kuna wale ambao wanaozungumzia swala la familia wanalichanganya na mziki. Mziki ni mziki binafsi na familia ni familia binafsi, ingawa kuwa familia inaweza ikaweka dosari katika familia katika swala mzima la biashara ama swala zima la kufanya kazi. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe lako chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele. Ukibonyeza utaweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asanteni.